V, B, Va, V, Va, Ibata, Kupa, A, Ma, Amaba, Amabano. Data na mama bagiye gukora. Berahino akina na Basabose. Voilà ma maman. Où était la basura? Où ça? Là-bas. C'est la dame qui portait un bébé. Le bébé, c'est une fille. Oui, c'est mon frère. Isa. Huh?
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu. Mbona minuno miote?
Naona ndio tunatoka shule baba.
Saa hizi? Saa hizi, saa ngapi kwa saa hizi?
Kwani wewe uzoee kanuni za shule huwa tunatoka saa ngapi?
Aha, kisha mnanuna nini?
Njaa.
Asubuhi kunywa chai?
Ule muda wote tunakuwa tunatoka shule.
Amkunywa chai?
Hata kama chai baba. Utasoma mpaka saa 6 hujasikia njaa.
Yaani mnasoma mnajua tu wala tutaenda kula.
Tunashukuru.
Tunategemea wewe baba.
Endeni huko kuna chakula pale nyuma ya mlango. Hebu mwite mwenzako kwanza.
Rafi J. Hai.
Sasa wanangu, mimi nilikuwa napenda tuweze kuzungumza. Baba yenu njoo hapa, nimeshazeeka na sina tena nguvu ya kufanya kazi ya kusema nifanye nini. Na magonjwa njoo hayo yamesha niandama. Sasa wanangu, kitu ambacho nilikuwa nataka kuambia ni kuwa mjitahidi sana msome wanangu. Hasa wewe mkubwa, inabidi umuoneshe mdogo wako njia ambayo anapaswa kupita. Maana bila hivyo kwa maisha kama haya ambayo niko naona kwa sasa.
Sawa mzee, tumekusikia, tumekuelewa mzee. Tunashukuru kwa ushauri wako. Unatulea vizuri, unatulea vyema kwenye maadili mema. Mimi nakuahidi na tunakuahidi sisi wote kwa ujumla, hatutokuangusha katika hili. Tutafanya chini juu mpaka tuhakikishe tunafika sehemu ambapo tunapahitaji baba.
Wanangu, nashukuru sana kusikia hivyo wanangu. Na Mungu awabariki sana na wazidishie kabisa wanangu masomo yenu. Asanteni sana wanangu.
Unajua baby, nikwambie kitu kimoja. Ya, siku zote maisha huwa yanakuwaga ni mzunguko. Kuna kupita huku, kuna kupita huku, ila kuna sehemu moja ambayo watu sote tunakatikia. Jinsi ninavyokupenda, upendo nilionao kwako, laiti kama ingewezekana kukupa dunia, mimi ningekupa dunia. Yeah,
Kaka samahani, bila kukata kauli, hiyo dunia utaimpa, sisi na baba tutaishi wapi?
umesikia? Wewe usijali, usiwe na wasi dada, usiwe na wasi. Kile ambacho nilichokuambia mimi nitahakikisha na kutimiza.
Ni kuhakikisha unaishi kwenye sehemu salama na unaishi kwa furaha. Sio bibi yangu.
Yalla. Tume. Jamaa. Saidia maji huko.
Ah, nini mzee, mbona vurugana? Ah, kumbe wao wazee wanavurugana wana, mnasumbuana wazee. Ah, ndio maana mamangu kwa ananiambia mamangu nije kuishi kwako nakataa. Juu sitaki vurugu za hivi. Mimi ni rasta ujue mzee. Mimi ni rasta mkichwa. Afu sio unaleta kama chukua maji wana, usije nikakuachia moto.
Kitoto hichi. Nyie mtaenda masomo saa ngapi?
Twende bwana. Tunajua leka mwalimu yako bwana.
Sio tunaondoka hivyo baba.
Sisi ndio tunaenda.
Haya bwana. Haya wanangu. Haya, haya.
Wenyewe wanazingua wazee. Leo kali. Afu babu, unajua kwa story babu. Mimi huwa nawaza sana wana. Mimi zamani kipindi niko mzee kama wewe. Mimi sikuwa na vitu kama hiyo ya kwako wana. Mimi sikuzeeka kama wewe, umezeeka vibaya sana babu. Umezeeka ufanye kazi, unazeeka utoki penye upo. Tizama mimi. Mimi ndio mzee mbele yako. Nafanya kazi.
Continue.
Na bado nafanya na vingine shughuli zingine.
Hiyo bangi unavuta sasa sita mwanangu. Hiyo ni bangi tu hiyo. Toka boy.
Babu wewe ndio kunijibu hivyo kweli?
You think say they wise?
Wazee wanajua mimi sipendi kuishi na wazee kabisa.
Eh bwana. Baba nikwambia nini?
Mimi kama mimi hapo siwezi kuongea chochote. Kwanza mimi kimpango wangu mambo aliyokuwa ametuahidi. Mimi kwanza upande wangu ashaniahidi iPhone hapa matatu.
Macho matatu. Sasa ndugu yangu mimi sasa baba ameniambia mimi nimeomba kitu kinaitwa permis nitembeze ndinga mseni nipite na mimi wanione.
Yaani sijui hata
Eh? Ah.